Na wana staili nyingine, wanakuja wanasema, "Nunulie mfuko wa unga ule mdogo tu."
Kweli. Nipe mobile, eh?
Na mobile na maragwe tu kilo 1.
Naam.
Hiyo itanisaidia. Kwa nini unajua? Kwa sababu wamegundua sasa, mashekhe nikiwaambia alete pesa hawatoi, afadhali nimwambie nipe unga. Unga atajua kwamba huyo ana njaa. Ule unga unafanyaje?
Naam.
Ukimnunulia tu, wewe si utaenda zako, utapanda gari, yeye azunguka, amfuata yule mwenye duka, amwambia kwa bei laini. Wewe umenunua kwa shilingi 100 mfano.
Naam.
Yeye atamwambia nipe 50 nikupe hii mobile.
Na pia uko radhi ashuke tena zaidi yako.
Ashuke. Yaani, kwa sababu
Ili mradi ya malengo yake yatimie.
Hamu yake sio chakula. Kwa hivyo mwenye duka ataona afadhali nimpe hizi pesa, nichukue hii kwa bei sahali, nimuuzie mtu mwingine.
Ni kweli.
Kwa hivyo Allah Allah, nafikiri haya maneno yaende kwa wazazi, waweze kushika boma zao.
Watoto wetu wale.
Na pia mental health inasababishwa na hawa vijana kuasi wazazi wawili.
Kweli.
Kuasi wazazi wawili.
Na leo nyingine, bombshell nyingine, shekhe.
Kuasi walimu, yani kuasi viongozi.
Naam.
Hawataki kuwa chini ya twaa ya viongozi, ya wazazi wao, ya walezi.
Naam.
Guardians.
Ni kweli.
Hii inakuwa sababu kubwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema, Mtume anasema, "Ridhallahi fi ridhal walidain wa sakhtullahi fi sakhtihima." Radhi za Mwenyezi Mungu ziko katika radhi za wazazi wawili. Bimaana wewe wazazi wawili wakikupenda, Mwenyezi Mungu atakupenda. Wa sakhtullahi fi sakhtihima, na hasira za Mwenyezi Mungu ziko katika pamoja na hasira za wazazi wawili.
Naam.
Kwa hivyo ikiwa utawakosea wazazi wanapokuambia kitu wewe hutaki, dukani nenda hutaki, lakini unataka kula, wazazi wakikasirika, unapata hii laana, unakuwa mwenda wazimu.
Unajua kuna safari za Gulf.
Naam, Arabuni.
Utapata baba na mama wote wameenda Gulf.
Unaona sasa bombshell nyingine hiyo.
Sasa
mtoto nani yuko kwenye malezi?
Bibi.
Bibi. Na ambao kwamba bibi ni mama zetu, hatusemi kwamba hawafai, lakini bibi amekuwa mama wa pili, ile huruma ya mama bibi anayo zaidi.
Moja kwa moja.
Kwa hivyo mjukuu wake hataki kumpiga, hataki kumkaripia, hataki kumnyima chakula kwa sababu ya kumtia adabu, yani hataki kumfanya lolote.
Hakuna lolote.
Kwa hivyo mjukuu hajaenda shule kwake sawa.
Moja kwa moja.
Amekataa kutumwa dukani, sawa.
Madrasa.
Madrasa hajakwenda, sawa.
Sasa Sasa tuje shekhe, atakuwa sasa hiki kizazi ni kizazi gani hiki?
bora muone amekuja tu.
Baba yuko Gulf, mama yuko Gulf.
Wameenda kutafuta kazi, hakuna kazi.
Hakuna kazi. Lakini huku nyumbani wameacha balaa ya maisha.
Muozo.
Ndio sasa utapata kwamba vijana wengi wako ambao wa baba na mama wanaharibika, lakini asilimia kubwa tumefanya utafiti mimi na wewe, tumepata kwamba sana sana wale ambao wazazi wao Hawapo, ndio wameleta kero kiasi cha kwamba sasa ndipo imekuwa ni shida.
hawapo.
Kwa hivyo wanatafuta kweli, lakini nako huku mtoto Bibi yake amesema.
Kunaharibika.